Hebu kwanza. Wewe inakuwaje mzee wangu?
Ah, fresh.
Wananiita Michael, ni wewe unakuita nani?
Ah, mimi wananiita Benadi.
Benadi au sio?
Yeah.
Sikia mwanangu, we shuleni si ulisoma mpaka form 4?
Yeah, nilisoma ndio.
Hivi katika madaftari yako unaweza ukaniambia kwaya 1 ina past paper ngapi, kwaya 2 ina past paper ngapi, kwaya 3 ina past paper ngapi mpaka kwaya 4 au sio?
Yeah, naweza.
Kwaya 1 ina past paper ngapi?
Ngoja nijaribu.
Ehe.
Ni kwa na 92.
Kwaya 1 ina past paper 92 au sio? Kwaya 2?
184.
Kwaya 2 ina past paper 100
84.
Kwaya 3?
Kwa asili na 368.
Kwaya 3 ina past paper 398 au sio? Tumalizie na 4.
4 ina 600.
600 na njoo mwanangu mmoja umsaidie. Njoo mwanangu umsaidie. Kwa 4 ina mia ina njoo mwanangu msaidie kwa ya 4. Kwa ya 4 ina past paper ngapi?
Kwa 4 bwana ina 650.
Yeah. Kwa ya 4 ina past paper 650.
Yes.
Kweli?
Kabisa.
Hivi njoo mwanangu, wewe mwanangu njoo, wewe nataka nimalize utata kwako. Njoo tumalizie na wewe. Hivi mwanangu past paper ni nini?
Past paper, past paper, past paper.
Yeah.
Unajua hapa niko nashangaa kwamba yani past paper na kwenye kwaya 1 au kwaya 2, kwaya 3 inahusiana vipi? Unaona?
Mwanangu past paper ni nini? Angalia kamera. Na wewe mwanangu njoo.
Naiona kabisa.
Njoo mwanangu na wewe. Mimi nataka mwanangu, wewe mwanangu wape jibu past paper ni nini?
Mimi kusema kweli bwana, past paper.
Yeah.
Kwanza past paper naona yani past paper na mambo ya kwaya 1 kwaya 2 yani counter naona kama haihusiani, yani haihusiani. Sasa naona kama unanichanganya. Ila sina uhakika kama past paper ni nini, ila kuhusu kwenye past paper na kwaya 1 kwaya 2 counter nahisi vitu hivi havihusiani, yani havihusiani.
Yeah. Past paper ni nini?
Past paper mimi kusema kweli sijui, ila haiwezi kuhusiana kwenye counter.
Hujui.
Yani
Hivi mwanangu kirefu cha EAC LC ni nini? EAC LC.
EAC LC.
Yeah. Si upo hapa kwenye hili jengo? Sasa nataka utuambie, wewe upo kwenye hili jengo, mimi sijui kirefu chake. Wewe nataka utusaidie kirefu cha EAC LC.
EAC LC.
Yeah.
Kwa haraka haraka hapa naweza kama East Africa. Ah, huko mbele huko ndugu yangu da.
Mwanangu wewe unajua?
Huko.
Ah, mimi hapana.
Kwa hiyo mwanangu nimekosa jibu rahisi tu kama hilo.
Yaani
Fresh wanangu, ngoja si tuwaache wanangu, muendelee kutafakari afu narudi. Ngoja tuende kwa washikaji huko. Twende hivi. Kameramani DOP Dubs nyuma ya kamera. Naona Wanyamwezi wamepoa, Wanyamwezi wamenyuka. Inakuwaje Wanyamwezi? Kama kaa fresh. Mbona mnanikimbia wanangu, msikimbie. Inakuwaje blood?
Kama kaa mwane.
Unyama.
Unyama sana.
Sasa mwanangu, mbona wanaikimbia? Njoo, njoo Mnyamwezi, vipi?
Fresh mwana.
Umepoa sana mzee.
Oh, utawala, utawala.
Poa, upoaji wote huo mwanangu, nani amekuvalisha?
Ah, oh, mwanangu hapa.
Mpe shout out alokuvalisha.
Oh, hii hapo waspapi mwanangu.
Sikia mwanangu, mimi nataka nikuulize swali moja au vipi?
Eh, ni bangi.
Wewe si umesoma?
Ah, aya, nimesoma.
Umesoma sekondari au sio?
Ndio.
Umetumia makaunta sio?
Ndio.
Hivi kaunta lako ambalo ulikuwa unalipenda sana ni kuanzia form 1 mpaka form 4 ni kaunta gani?
Ah, mwanangu ni profesa mwanangu.
Profesa.
Eh, nikubali sana profesa.
Profesa lina past paper ngapi?
Ah, 280.
200 au sio?
80.
Sasa ulikuwa unanikimbia nini na kati swali hilo tu rahisi? Hivi mwanangu njoo wewe hapo. Njoo kwanza.
Eh,
Ehe. Kama kaa. Kwanza mwanangu umepoa.
kama kawaida.
Hebu mpe shout alokufanya mpaka umepoa hivyo.
Ah, wazi papi mwanangu. Mwanangu nani hapo ba mdogo mitindo?
Au sio?
Eh,
Hivi mwanangu wewe si upo katika hili soko hapa mwanangu, umekuja kupoa kutengeneza ma content au sio?
Ya.
Hivi mwanangu kirefu cha EAC LC ni nini mwanangu?
EAC LC.
LC. Yeah.
East Africa
Ehe.
Commercial.
Ehe.
Hapo mbele bana, mimi nimesahau.
Mnyamwezi unakuja kupoa kwa Wachina mwanangu, tumalizie. Eh?
Hapo East Africa.
Ehe.
East Africa.
Ehe.
Hivi herufi za mbele zinaendea zinakujaje?
EACLC.
East Africa
Ehe.
Limited.
Ehe. East Africa Limited Center. Sasa ulikuwa unafeli wapi? Njoo mwanangu Mnyamwezi. Huyu mwanangu ndo kapoa kabisa. Hapa nataka nianze na drip check kwanza kwa mshikaji. Mwanangu umepoa sana hivi mwanangu. Hii jinzi mwanangu, tuanze na Y3 mwanangu. Y3 hii umeichukua kwa bei gani?
Bei ya kawaida tu 15 nimechukua.
15 Y3.
Nimechukua mimi kwenye bei.
Au umekodi mwanangu?
Hamna, sijakodi wala nini.
Tukija hapa kwenye jeans naona umevaa jeans fulani hivi na makacha, jinsi ya kupoa, jinsi ya upoaji. Hii jeans mwanangu umeichukua kwa kiasi gani?
Hii nimeng'oa 25.
25. Jeans 25, Y3 shilingi ngapi?
15.
Jumla inakuwa shilingi ngapi? 30,000, 40,000. Tukija hapa kwenye wanaita sijui vest, sijui t-shirt. Hii mwanangu hii umeipoa kwa bei gani?
Haziushi 20 hapo.
20. Jumla hapo inakuwa kwenye 60. Tukija kwenye simu mwanangu, simu ambayo unatumia, kwanza waambie ni simu gani?
Hii natumia Samsung.
Samsung gani?
Samsung S10.
Ehe, Samsung S10 mwanangu umeupoaje?
Hivyo hivyo nimejikaza, nimepambana, nimechukua.
Au sio? Basi mwanangu, nashukuru mwanangu, tumefanya challenge fulani hivi unyama. Inatosha bwana.